Ambaye pia na ngoma zake, lakini kama mziki hivi amekuwa ameupa kisogo hivi kama haufanyi tena, lakini tutazungumza naye hapo baadaye pia kuhusiana na game la mziki. Ni kuhusiana na lile sakata ambalo limetokea, tuambie ule mkasa wake. Anasema kwamba alikutana na tukio la ajabu siku ya jana nadhani kwa nazungumza naye akashare na sisi. Kwa hiyo niliona ule mkasa kwa sababu ni artist huyo, amekuwa akifanya vizuri sana pia kuwainua wasanii wengine kama alivyo mwanangu Chita Mnyama. Sasa fani tunafahamu una harakati nyingi, unafanya mambo mengi, lakini pia kubwa zaidi ambayo tunazungumza na wewe ni kile ambacho kimetokea siku ya jana, au kama sikosei, kama tukio ambalo lilitokea kwamba unasema kwamba ni mbwa wa ajabu alikung'ata kifuani na wewe ulifanikiwa kumuua. Hebu tuelezee huo mkasa.
E bana, ile yani rasmi ilikuwa ile juzi tarehe 19 nadhani kitu kama hicho.
Ndio.
Ehe, katika wilaya ya Kilwa kata ya Somanga. Niliamka majira asubuhi, nilikuwa naenda maeneo ya sehemu fulani inaitwa Ngomboloni ambayo nakufanyaga mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika maeneo ya msikitini nikaja nikasikia kelele. Kelele kama mtu nakufa, nakufa. Nikaona hapana, sio kweli hiyo sauti ya mtu hapa nakufa ni nini? Nikakimbilia mpaka pale. Kukimbilia maeneo kama yale pale. Nilipofika maeneo pale nikakutana na mbwa alikuwa anamshambulia yule mtu.
Ndio.
Nikachukua mawe na jamaa mmoja akajitokeza pale, tukampokoa yule mbwa akakimbia. Alivyokimbia yule mtu akaondoka akaingia msikitini na mimi nikaendelea kwenda mazoezini. Lakini nikasema huku nakoenda inawezekana labda nikamkuta mbele, nikaona ngoja nichukue mawe. Nikachukua mawe mawili nikaendelea kule, nikaendelea na safari yangu.
Ilikuwa kama muda wa saa 11 hiyo.
Muda saa 11 ile inaenda saa 12.
Ndio.
Basi Mungu sasa sumani, kumbe naloliwaza ile ni kweli. Nilipofika maeneo karibu na karibu ya maeneo na kufanyia mazoezi, kuna nyumba fulani hivi. Sasa nikajikuta mbele hivi kuna maji yamekuja ya bahari, maana nafanya karibu na ufukoni.
Ndio.
Kuna maji yamekuja ya bahari, bambua kubwa. Nikasema mbona hii bambua kubwa, ngoja nizunguke tena banzi mwingine. Basi nikigeuka nyuma tu tunaona tena na mbwa yule yule alikuwa ananifuata mimi. Na hicho kipande kirefu maana yake kama amenifukuzia mpaka huko ninakokwenda. Nikigeuka nikasema huyu mbwa vipi, mbona kanifuata tena mimi huko? Nikamrushia lile jiwe. La kwanza kakwepa, la pili kakwepa. Nikasema sasa huyu mbwa imekuwaje? Basi akanifuata miguuni, nikampiga teke. Nikamrusha mpaka kule, ile ni make nimpiga teke la kiasila. Nikaona bado akageuka, basi akaruka mzima mzima akaja kunikamata hapa kifuani hapa kwenye maeneo ya ziwa hapa.
Ndio.
Aliponifika maeneo ya ziwa hapa nikasema hata usinitanie, na mimi nikamkamata ule mdomo ule, nikakamata pale shingoni pale, nikamngotoa, yani nikamtoa hapa kwenye sehemu ambayo aliponing'ata hapa. Tukaviligitana pale, tukaviligitana, tukaangushana mpaka chini. Tulipoangushana mpaka chini nikamtia roba yule mbwa. Nilipomtia roba kidogo kisawa sawa, nikamvilia kisawa sawa, nikamtia roba, nikaanza kupiga kelele. Nimepiga kelele watu hawaamuki, nikasema mbona hawaamuki? Nikaendelea kumtia roba ile kisawa sawa. Nilipomtia roba ile kisawa sawa, ile bahati nzuri akaamka dada mwanamke. Alipofungua mlango anauliza vipi, nikamwambia mbwa anang'ata watu na mimi kashaning'ata hapa, kwa hiyo nimemtia roba hapa, nimemsaiti hapa, njoo na kisu. Akasema kisu mimi sina, basi napanga tu dufu. Nikamwambia njoo nao hilo hilo. Sasa ninavyoongea vile kuna watu wengine nao wakawa wanasikia. Wakaamka. Akaamka mvulana mmoja hivi kwa haraka haraka akaenda kule dada yule akampokea ile panga pale, akasogelea mpaka pale. Aliposogelea mpaka pale nikamwambia unaona miguu hiyo? Ehe, hapa nimemtaiti usiogope. Alikuwa anaogopa maana siku ile alizania yule mbwa kama ananipilisha mimi. Nikamwambia mkate miguu hiyo, akamkata ile miguu hiyo. Alipomkata ile miguu nikamwambia hapa njoo, nikamgeuza yule mbwa yule. Nilipomgeuza nikamlaka chini pale. Muona, nikamwambia lete ile panga, tukamchinja pale pale yule mbwa pale.
Ndio.
Ehe, watu wakaamka pale, wakajaa watu kibao. Ndo habari ya juzi leo nikuta mimi majira ya asubuhi hapa Somanga. Kwa hiyo watu wakaniambia bwana wewe hapo cha kufanya nenda hospitali fasta sana hapo, maana hawa mbwa wana matatizo 1 2 3.
Oh. Like. Okay. Na huyo tukio hilo umelioneje? Kwa sababu baadhi ya watu ambao wako karibu walikuwa wanaona kama ni tukio la ajabu ajabu. Yule mbwa ulimuoneje wewe kwa namna alivyokuwa? Ni kwamba ni mbwa wa kichaa au ni mbwa ambaye alikuwa katika mazingira yapi hadi akakuvamia?
Kwa upande wa haraka haraka yule mbwa mimi naona ni kichaa. Ehe, kwa hiyo nilikuwa natoa tu ushauri kwenye upande wa serikali yetu. Ehe, yani iwe inatembelea katika maeneo wale ambao wanaofuga mbwa wale.
Ndio.
ili waweze kuwagea zile chanjo zao, kwa sababu mimi sio wa kwanza kung'atwa kama nilivyokuelekeza. Wa kwanza kung'atwa alikuwa yule shehe yule alikuwa anaenda msikitini, alafu kumbe alipotoka muda huo huo kuna mtu mwingine tena akamng'ata, alafu mimi ndio nilikuwa watatu.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo muda wa dakika kama unaweza kusema dakika 15 tayari ameng'ata watu watatu. Je, bila mimi kumchinja yule mbwa, je, ingekuwaje hapa Somanga? Si angeenda kizaazaa?
Ni kweli kabisa Mifani. Pole sana kwa hilo, lakini pia matibabu vipi ulivyopata matibabu, kwa sababu nimeona hiyo clip yako ndio maana nimekutafuta. Matibabu vipi ulivyopata, ni kwamba unaendelea vizuri kwa sasa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, matibabu nimepata vizuri tu na sasa hivi niko fresh kabisa.
Mm.
Sina matatizo tena mengine, nauguza tu hichi kidonda hapa nilichokuwa nacho.
Mm. Naam, tuachane na hilo ambalo pia ni sio jambo zuri, lakini pia tu juzi kulitokea sakata ambalo lilikuwa linaendelea la P Diddy, na wewe ni kama mtu fulani ulikuwa umetweet na kuwalaumu sana. Niliona ile clip yako ulikuwa unawalaumu baadhi ya watu ambao wana comment. Pengine nini kilikusukuma? Ni vile ambavyo tunasema kwamba Mifani anafanana fanana licha ya kuwa artist anafanana na artist mwenzake P Diddy, au kitu gani ulikiona katika sakata hili? Niliona hapo umepiga kwa Kiingereza, ukapiga maneno fulani hivi unawalaumu wale ambao wanaongea mambo ya P Diddy, na tumeona artist mbali wakina Best Nasso akina nani, kila mmoja alitoa opinion zake.
Ni kweli.
Labda wewe unalioneje katika hili?
Mimi nilikuwa niliona kwa kwamba lilikuwa limetrend sana. Sasa kila ukipita maanake walikuwa wanazungumzia hilo, kila ukipita walizungumzia hilo.
Mm.
Sasa na mimi kidogo watu wengi wananiambia bwana wewe umefanana sana na P Diddy. Sasa ikawa kama mimi mwenyewe unajua sijijui sana kama nifanana na P Diddy, lakini kila mtu wewe umefanana na P Diddy unajua. Sasa nikaona kila sehemu nikipita naambiwa wewe P Diddy. Sasa nikaona sasa na mimi mbona
Kwa sababu unafanana na P Diddy ukasimama upande wa P Diddy hata kama lina ukweli, kwa hiyo ukasimama naye.
nikasema bana msizungumzie sana hizo habari nyinyi aje.
Mm. Ukawa kama umewakataza watu kuzungumzia kwamba na unalioneje hili sakata, ni kwamba anaonewa, hivyo vitu vinatokea au vipi kwa wewe, kwa mtizamo wako, kwa sababu umekuwa kwenye game pia la muziki kwa muda mrefu, unafahamu visa na mikasa ambavyo vinawakuta ma artist wenzenu ambao ni wakubwa pia.
Umeona bana? Wasizungumzie. Mimi siwezi kuzungumzia kama anaonewa au haonewi kwa sababu ni serikali yenyewe pia nayo inajua na dunia inajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama amefanya jambo kama hilo kwenye dunia, hilo jambo nalo sio zuri sana hata kwenye upande wa Mwenyezi Mungu wetu.
Hilo limetokea kwa huyu ambao unasema unafanana naye pacha wako.
Kwa hiyo
Je, wasanii ndio tabia zenu na wewe kama hizo?
hapana.
Mm.
Hiyo ni baadhi tu ya wasanii wanazo tabia kama hizo, na hata watu wa kawaida wanazo tabia kama hizo, lakini kusema wasanii wote au watu wote wanazo tabia kama hizo hawana.
Mm. Mm.
Maanake mmoja wapo mimi mwenyewe mimi sina tabia kama hizo hapo.
Mm.
Yeah.
Mifani, tukirudi kwenye game, kama game umeliacha kidogo tukautoa ngoma zako I love you na nyingine nyingi zilifanya vizuri, kama hatuja kusikia, japokuwa kuna ngoma nyingine ulikuwa umeitoa umeiachia, lakini ilikuwa inaitwa ulitoa na Baby Candy, ilikuwa ni Baby Candy.
Yeah, nilitoa na Baby Candy, yeah.
Ni kama baada ya kutoa zile ngoma ni kama umepause sana, yani kama muziki hauhangaiki, kila unaangalia namna ya kusupport artist wengine. Labda tukutegemee kwa mwaka huu pia ndio utakuja kazi nyingine baada ya kuiachia Baby Candy, nadhani uliachia mwaka jana. Tukutegemee au game kama umeiacha unaendelea na biashara?
Hapana.
Mm.
Game bado naendelea nayo, na hata hivi manake nilisimama kidogo kwa sababu kulikuwa na mjengo mwingine ambayo nilikuwa natoa.
Mm.
Nadhani unafahamu ilikuwa na mijengo miwili eh.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ule mmoja ule kidogo kuna mtu akautamani nikamuzia. Kwa hiyo cha kufanya nikanunua tena foundation nyingine, kwa hiyo ndo nikawa naiandaa ile kuinua ile nyumba nyingine ili ibaki katika level yangu ile kuwa na nyumba mbili.
Mm.
Kwa hiyo ndo kidogo hapo nikastop kidogo.
Oh.
Lakini hata hivyo kuna ngoma hatari nimeziandaa.
Lakini okay, kwa tutegemee kazi siku si nyingi.
Ya, mtegemee kazi zipo nyingi sana, ni sana.
Wanakupata vipi katika mitandao yako ya kijamii? Muda wetu unakuwa utoshelezi sana. Wanakupata vipi katika mitandao ya kijamii? Pengine ile ambacho tunasema kwamba Mifani anafanana sana na P Diddy. Wanakupata vipi? Watu wengine wanatamani kukuona Mifani huko, wengine kukupa pole pia katika mitandao ya kijamii. Naona hilo sakata la mbwa msanii wetu. Wanakupata vipi? Facebook, Instagram pengine na YouTube.
Okay, yani maeneo ya profile zangu zote za internet, za kwenye internet, ukiingia pale Facebook pale unaandika Mifani wa Mifano.
Mm. Mm. Mm.
Ya, yani unaacha ki space kidogo pale unaandika Mifani, alafu unaandika wa Mifano.
Mhm.
Kwa hiyo ukiingia Instagram, Facebook, YouTube pale, au sio bwana TikTok, yani hayo ndo majina nayotumia, ndo majina, ndo jina langu hilo, Mifani wa Mifano.
Mm. Mifani wa Mifano.
Yeah.
Okay, asante sana Mifani kwa time yako, lakini pia zitakapokuja kazi hizo mpya, nadhani tutakutafuta tena ili kuzungumzia. Shukrani sana.
Hamna noma mwanangu, tupo pamoja sana. Wasalimie sana.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Mifani wa Mifano, muziki mzuri ambao tutaenda kuchukua nafasi yake hapo baadaye. Acha tuisikilize pia huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye, anaitwa Mifani wa Mifano kama alivyokuambia. Ngoma inaitwa I Love You.
My city baby, acha nikusifie ulivyopendeza, leo toke na mie, kama vesi nazipanga na nyimbo nikuimbie.
Halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya. Halmashauri ya Tunduma hivi karibuni ilifanya uamuzi wa kununua gari la zimamoto kwa fedha zake za mapato ya ndani, lengo kuwalinda wananchi na wakazi wa Tunduma na majanga ya moto na yanayofanana. Siku ya uzinduzi wa lile gari na kulipokea, nilishiriki mimi mwenyewe mkuu wa mkoa, kwa sababu ya msingi ilikuwa ni moja, kutoa hamasa kwa halmashauri nyingine kuona umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu ukikusanya mapato vizuri ukaweka utaratibu mzuri, maana yake utasogeza huduma za uhakika kwa wananchi uliopewa dhamana ya kuwahudumia. Lakini leo muda mfupi baada ya ununuzi wa lile gari la zimamoto la kisasa sana, miongoni mwa magari machache ya kisasa yaliyopo nchini, leo wamenunua pikipiki 15 kwa ajili ya watendaji wote wa kata. Hongereni sana kwa uamuzi huu. Hawa watendaji wa kata wao ndio kwenye maeneo yao wanashughulika na ufuatiliaji wa mapato, ukusanyaji wa mapato, lakini uratibu wa masuala ya msingi yakiwemo ujenzi wa vyoo, hamasa ya ujenzi wa vyoo, usafi kwenye maeneo yao na shughuli nyingine za maendeleo ndani ya maeneo ya kata zao. Uamuzi wa halmashauri ya mji kununua pikipiki hizi ambazo thamani yake ni milioni 45 unaonyesha dhamira ya halmashauri kuendelea kujijengea uwezo wa kuboresha utoaji wa huduma, lakini na kujijengea uwezo wa kupanua wigo wa mapato ndani ya halmashauri ya mji wetu. Wito wangu kwa halmashauri nyingine ambazo bado hawajanunua waige mfano wa Tunduma, ili halmashauri zote tukamilishe zoezi la kuwa na watendaji wenye pikipiki bila kusubiri mpaka serikali kuu ilete. Wale ambao bado hawajapata wanunue ili watendaji wafanye kazi kwa uhakika. Lakini zaidi ya hilo, nipongeze serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa mkoa wa Songwe tumepokea vitendea kazi kwa maana ya vifaa tiba kwenye vituo vyetu vingi vya afya, lakini kwenye hospitali zetu za wilaya na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa tumepokea watumishi, lakini leo tumepata gari Land Cruiser hardtop kwa ajili ya kurahisisha shughuli za uendeshaji na utawala ndani ya hospitali yetu ya mji wa Tunduma. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Wizara ya Afya, lakini na tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa namna wanavyoweka vipaumbele kwa kusogeza vifaa muhimu vya kutolea na kuwezesha kutolea huduma kwa wananchi na kwenye maeneo ya wananchi. Mimi kupata fursa ya kupokea gari lile na kupokea zile pikipiki na kuruhusu kwenda kutumika, niwapongeze sana mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani, hivyo mnafanya vizuri sana. Lakini niwapongeze mkurugenzi mtendaji wa mji wa Tunduma pamoja na kamati yako ya utendaji ya halmashauri, mmefanya kazi nzuri, mmefanya uamuzi sahihi, na mimi niwahakikishie pale mtapokuwa mnakwama, tutawaunga mkono ili tuendelee kwenda mbele kwa kasi.